Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kuniona, naitwa Haika na natengeneza videos hapa YouTube. Kwa hiyo katika video ya leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza rasta za kubandika, hizi yeboyebo za kubandika kama hizi nilizobandika kama hivyo mnavyoona. Sasa nimeshawahi kuonyesheni video mwaka uliopita 2019 ya namna ya kuzibandika. Nilibandika kwenye kichwa cha mtu nikawa naonyesha kwenye video. Kwa leo nitaonyesheni namna ya kuzitengeneza. Nitaonyesheni mtu akiwa anazitengeneza, anazisokota zile rasta. Ni rahisi tu, ni rahisi sana, mtaona tu katika video. Na pia nimeonyesha clip fupi tu ya jinsi ninavyozishonea in case hujaona hiyo video ya jinsi ninavyozishonea katika nywele yangu. Kwa hiyo tuanze video.
Kama mnavyoona hapo, naigawa rasta mara mbili nyembamba ndogo ili niweze kupata ncha ya pale mbele mara mbili, alafu baada hapo napata rasta zangu tatu kwa sababu moja nitaiongezea na nyingine, kwa hiyo zitakuwa tatu kama mlivyoona hapo kwenye video. Alafu utasuka hapa mara kama mara tatu kama mnavyoona hapo, anasuka mara tatu ili kupata ile ncha ya mbele nyembamba. Alafu nitaanza sasa kuongezea kama mnavyoona hapo, unaongezea, anasuka hivyo mara moja, anaongezea tena. Utakuwa unaongezea kidogo kidogo kadri unavyoshuka chini unaongezea, inazidi kipimo cha rasta unayoongezea. Kama unavyoona hapo, unachukua hiyo rasta, una pande tatu tayari, unaiweka hapo katikati. Kwa hiyo nyingine itaenda upande wa kulia, nyingine kushoto, afu utasuka kama njia tatu unavyosuka njia tatu tu ama mabutu. Umeona? Kwa hiyo hapo utakuwa unaongezea hapo katikati, kisha mkono wako unashika pale wakati unachukua rasta zingine unashikilia vizuri, afu unaenda upande wa kushoto na kulia unaendelea kusuka. Kwa hiyo unaongezea pale kwa katikati, inaenda upande wa rasta ya kushoto na kulia, unasokota kama unavyosuka tu rasta ya kawaida. Umeona? Ili mradi pale mbele pameshako pana ncha ile nyembamba, imeashiria kabisa kama ni yeboyebo. Na uzi utakaotumia hapo mbele pia ni ule uzi wa sio wa kufumia, ule mdogo, kwa sababu hatutaki kiwe kishimo kama cha crochet, hapana. Tunataka ukitoa kiwe kimefunga kabisa. Kwa kama mnavyoona hapo, nilikuwa nataka rangi ya brown, kwa hiyo akawa anaongezea kidogo rasta ya brown kwa hapo katikati. Hapo unavyoendelea kuongezea itaashiria jinsi urefu wa rasta yako itakavyokuwa. Kwa kama hautaki rasta yako iwe ndefu sana, utaacha tu hapo hapo kuongezea, lakini kama unataka iendelee kuwa ndefu, wewe utaendelea kuongezea. Ndio hivyo tu. Hope unaelewa. Kama hujaelewa, we comment hapo kwenye comment section. Kwenye comment section nitajitahidi kukuelezea vizuri zaidi. Umeona hapo alikuwa ameshaacha kuongezea kwa sababu nilimwambia nataka tu mpaka mgongoni, rasta iwe ndefu mpaka mgongoni. Baada hapo hajafunga kwa chini, ameachilia ili akimaliza zote ndo afunge kwa chini. Kama mnavyoona hapo, mwanzoni anaanza kidogo, anasuka kama mara tatu ili kuwepa ncha, afu anaanza kuongezea na kuongezea pia, anaanza kuongezea kidogo kidogo huku akiendelea kuiongezea. Umeona? Kwa hiyo unachukua tu ile upande wa rasta, zikishakuwa njia tatu hivyo, rasta zako tatu unazishikilia na mkono wako huo wa kushoto, unachukua rasta nyingine, unaiongezea kwa pale katikati, iende upande wa kushoto na upande wa kulia, pale katikati hakutakuwa na rasta, afu unafunga kama unavyosuka njia tatu. Hope unaelewa. Unachukua rasta, unaiongezea hapo katikati, itaenda upande wa kushoto na kulia, katikati lakini hakutakuwa na rasta, hautakuwa umeongezea, afu utafunga kama unavyosuka njia tatu. Hope umeelewa. Bado hapo kama mnavyoona anamalizia sasa mpaka chini. Alafu ukimaliza mpaka chini unaifunga kabisa kwa pale chini ili isifumuke rasta. Rasta ndo hizo hapo.
Kama unataka size kubwa zaidi ni wewe tu utaweka rasta nyingi zaidi, kama unataka iwe nene. Kama unataka nyembamba utapunguza rasta hivyo. Alafu anakatakata hivi rasta vinavyoonekana, na rasta nilotumia hapo ni Darling. Anakatakata hivyo, unaweza ukachoma, wengine wanachoma hivyo, anamalizia na hizi zingine. By the way, hizi rasta unaweza ukisuka unaweza ukarudia, ukishafumua unaweza ukaziosha ukarudia tu ukakata hivi vinywele vinavyoonekana, ama ukachoma na mshumaa ama na kiberiti. Kama mnavyoona rasta ziko tayari hivyo. Kwa nitaonyesha clip fupi ya jinsi ya kuzibandika kama hujaangalia ile video yangu niliyoonyesha namna ya kubandika. Tayari rasta zimeshamaliza kutengenezwa, nitaonyesheni namna ya kuzibandika. Nimesukwa nne kichwa za mbinjuo, hakikisha ni mbinjuo hivyo. Alafu sio, yani jitahidi uende saluni kushonewa ama umwambie mtu akushonee, kwa sababu hapa tunatumia sindano, unaweza ukajichoma, unaweza ukajiumiza. Lakini mimi kwa sababu ya video na sina mtu wa kunisaidia, lakini na nilikuwa nataka niwaonyeshe, kwa hiyo ikanibidi tu ni waonyeshe tu. Kwa hiyo nimechukua iko kibanio nikajiwekea, ili iko kibanio kitanisaidia kufanya hiyo nywele isi tingishike tingishike wakati naanza kusuka huko mbele. Kwa hiyo nikabana hivyo ili nianze kusuka kwa hapo mbele. Utachukua sindano ya mkono ndogo ile ndefu ndefu, alafu utaiwekea uzi wa kushonea wa kawaida, sio uzi wa kufumia ule wa mawivi, na pana uzi wa kawaida hivyo. Video yangu nyingine ambayo nitawekea link hapo juu imeelezea vizuri zaidi namna, na nilikuwa namsukia mtu, nilielezea vizuri zaidi namna ya kushonea hizi. Please kama utaelewa hapa, naomba tafadhali click hiyo link hapo juu, itakupeleka direct kwenye hiyo video, utaelewa zaidi. Maana hiyo video ilikuwa ni yenyewe inaelezea tu namna ya kuzibandika. Kama unavyoona hapo, nachukua sindano naipitisha kwenye rasta pamoja na kwenye ule mbenjuo kwa pale juu, kama mnavyoona hapo kwenye video. Hivyo. Ukifanikiwa kutengeneza hizi rasta, please na kuomba nenda saluni ama muombe rafiki yako ama ndugu yako ama familia mtu yote kwenye familia yako akusaidie kuzishonea. Usijishonee mwenyewe, kwanza unaumia mikono, pia unachoka. Kwa hiyo tafuta tu mtu anayejua, ni mtu yoyote tu anaweza kazishonea, kwa sababu uzi unavoshonea hauonekani. Mwishoni kama mnavyoona hapo ninavyomalizia, nailaza ule mkia wangu kwenye huo mkia na bado naushonea ili usionekane. Baada hapo nitakunja hiyo sindano hapo. Hapo si nilikuwa naongea na nani? Nitakunja kwa hapo huo uzi. Alafu nitafunga butu, alafu nitakata tu na mkasi.
Kwa kama mnavyoona guys, nimeshamaliza. Hizi ndio rasta zilizokaa kwenye kichwa changu. Hizi sijazibandika vizuri, I promise you, so vizuri kama nilivyombandika mtu mwaka uliopita, na link iko hapa katika video. Kama mnavyoona ziko hivi. Kama mnavyoona hivi nimebandika. Sijabandika vizuri sana, lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu ili niwaonyeshe tu, niwape idea wengine kwamba jinsi ya kubandika, na ni rahisi sana ukiwa unambandika mtu. Jitahidi kumbandika mtu, usijibandike mwenyewe, unaweza ukajichoma. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama una swali lolote unataka kuniuliza, usisahau comment hapo chini. Kama unapenda video hii na unapenda kwamba niendelee kutengeneza videos za ubunifu kama hizi, usisahau like video hii, na kama wewe ni mgeni katika hii channel pia nakuomba subscribe na ubonyeze kengele pembeni ya subscribe button.
Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.